Utakumbuka kwamba Wakenya wengi wamekuwa wakisubiri sana kuona siku kama hii ambapo kuna mmoja miongoni mwa wale ambao wanasemekana kuwa wakubwa serikalini wanachukuliwa hatua za kisheria. Na siku kama hii ya leo tumeona basi kuna waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich ambaye alikamatwa mapema hii leo katika ofisi yake pale katika jumba la Treasury akiwa pamoja na katibu katika wizara hiyo Bwana Thugge. Na miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisisitiza katika mikutano yake ni kuwa lazima watu wakubwa washikwe, ama akimrai Rais Uhuru Kenyatta atoe pingu, ni kinara wa chama cha ANC ambaye ni Musalia Mudavadi, na amekuwa akisisitiza kwamba serikali imekuwa ikizungumza sana kuhusu swala hili la ufisadi. Na je, leo ana furaha kwamba haya yametendeka ama ni sarakasi kama baadhi ya watu ambao tumezungumza nao wanasema? Naungana naye hapa katika nyumba yake katika eneo la Riverside Drive ili apate tu kutujuza, je, umefurahi na yaliyotendeka hii leo kwa kukamatwa kwa waziri wa masuala ya fedha au ni sarakasi tu?
Asante sana. Ningependa tu kusema kwamba kwa wakati huu vile mimi navyoona ni kwamba dalili imeanza kuonekana kutoka kwa serikali kwamba wako tayari kupigana na ufisadi. Nimekuwa nikihimiza kila mara kwamba rais sasa awache kueleza watu mambo mengi kuhusu ile handshake. Nimekuwa nikimhimiza ni lazima pingu zitolewe ili wale ambao wanahusika na ufisadi wapate nafasi yao ya kujitetea kule mahakamani. Kwa hivyo mimi naona DPP na DCI na wale wote ambao wanahusika kwa mambo ya uchunguzi wamechukua hatua ya maana sana.
Lakini pia tunavyosema kwamba kuna amechukua hatua ya maana, kuna wale ambao wanahisi kana kwamba ni sarakasi tu. Je, wewe kwa maono yako ni kwamba je, ni sarakasi au kuna ukweli wowote wa masuala ambayo yanatendeka kwa sasa hivi?
Ndugu, mambo kama haya sio mambo ambayo tunataka watu wafikiri ni sarakasi, kwa sababu kupeleka mtu katika jela ama cell na hatimaye kumpeleka kotini sio kitu cha kuchezea. Haya ni mambo ambayo ni lazima Wakenya wajue ni hatari na ni ya muhimu ikiwa tunataka tupigane na ufisadi. Na mimi ningependa tu kuwahimiza kwamba DCI na DPP wamekuwa wakisema bado wanafanya uchunguzi, wameenda katika mataifa mbalimbali kwa ujuzi wao, labda wanafuata vile zile kandarasi zilikuwa, wanafanya ile background check kuhusu zile makampuni na kujua kama pesa zilikuwa zikitoka katika Kenya zilikuwa zikipitia wapi na zikaishia wapi ama zikasimamia wapi. Kwa hivyo haya ni mambo ya muhimu sana ambayo ni lazima wakati wanafanya upelelezi kama huu wahakikishe kwamba kila pengo la ushahidi limeshonwa ili wale ambao wanahusika wasipate nafasi ya kuponyoka.
Naam, kuna hili swala ambalo limetendeka sasa na kuna waziri na katibu wake ambao wamepata kukamatwa, na kama vile Jane na Salim walivyosema ni kwamba wizara hii ni kama uti wa mgongo wa taifa hili la Kenya. Je, tunapata kuona ni yapi ambayo yatatendeka katika wizara hiyo ikizingatiwa kwamba kama Kenya tumeingia katika mwaka mpya wa serikali, tumeingia tu ni siku chache tu kabla tangu tuingie katika mwaka huu. Tunaona kwamba magavana wameenda mahakamani wakitaka fedha na masuala kama haya. Je, wizara hii huenda ikakwama katika shughuli zake?
Sidhani itakwama kwa sababu hata rais mwenyewe amewahi kuwa waziri wa fedha hapo awali. Kwa hivyo jukumu lake na mimi nakubaliana nawe kwamba wizara ya fedha ni ya muhimu sana kwa sababu serikali kwa kijumla inategemea treasury kwa miradi mbalimbali. Kwa hivyo rais, mimi najua atafahamu ni wajibu wake haraka kuteua waziri ambaye labda atasimamia kwa muda, akifikiria ni nani mwingine angependa ashike wadhifa huo. Kwa hivyo mimi na imani kwamba wakati huu kwa sababu katika hotuba ya rais kwa taifa kule bungeni miezi michache iliyopita alikuwa amesema kwamba mtu yeyote ambaye yuko kwa serikali yake akijipata yuko kotini kujibu maswali ya ufisadi ni lazima ajiondoe ama aondoke, ama yeye mwenyewe atamuondoa na mwingine atakuwa pale. Kwa hivyo sisi tunatazamia sasa kuona Uhuru Vile aliahidi Wakenya kupitia kwa bunge, basi ni wakati wake.
Naam, lakini pia wewe umekuwa katika wadhifa huo hapo awali, na iwapo rais atakupa nafasi hii ya kuhudumu kama waziri tena, je, wewe utaichukua?
La, sitaichukua ndugu yangu, kwa sababu mimi niko imara katika mrengo wa upinzani, katika ANC, nasimamia upinzani, na mimi pia niliunda NASA, na lengo letu lilikuwa kwamba sisi wote hatuwezi tukajifanya tunaweza ingia katika serikali. Ni lazima tuwe na sauti ya upinzani, na wakati huu sauti ya upinzani imekuwa ikitoka kwa kona ya ANC, na ni Wakenya ambao wamekuwa wakilalamika kwamba hawaoni mambo mazuri yakitendeka katika serikali iliyoko ya Jubilee kuhusu kupigana na ufisadi na kadhalika. Na mimi nimekuwa nikisimama nao, na mimi nataka nizidi kusimama nao. Kwa hivyo bila mtu yoyote kuzungumza tena, mimi sina haja na hiyo kazi. Mimi lengo langu ni kusimamia mrengo wa upinzani.
Naam, asante sana mtazamaji, ni kionjo tu, tutakuwa naye bado kinara wa chama cha ANC ambaye anasema hana haja ya kiti hicho iwapo atapatiwa, na tutazungumza naye kwa mapana na marefu katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3.